Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya mchana huu wa leo, habari ya siku hii ya leo. Mimi ni Jogoo ya Mchana ambao nimekuja nikikwambia kabisa Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, nikija nikikwambia habari zetu za siku ya leo kabisa, eh? Yaani nikwambie tu kama Bukavu watu wamoja wanaanza kukimbia na kutoka mji wa Bukavu na kuelekea ngambo za Cyangugu bwana, eh? Wanaanza kukimbia wakikimbilia nchini Rwanda hapo Cyangugu, ili kwamba wapate kuhofi, wanahofia maisha yao. Wengine wanasema ya kwamba wao watabaki mpaka mwisho, hadi mwisho, kitakachofika kifike, lakini watabaki tu pale kwenye udongo kabisa. Sasa inakuwa ni changamoto kwa raia, wengine wanapanda misituni wakikimbia wajangili, wakikimbia hawa wa Kahoko, eh? Yani unaona kama mambo inakuwa mubaya sana, eh? Amerika imetangaza kwa wakaji wake wote ya kwamba wanapoenda katika nchi ya Rwanda wasisogelee mji wa Gisenyi na mji wa Cyangugu, mahali ambapo panaonekana usalama mdogo kabisa. Yaani inaonekana ya kwamba miji mbili hii ambayo imetajwa na porte parole charge na information ya Amerike, na ametangaza amesema ya kwamba hii miji mbili imeonekana ya kwamba inakuwa katika hatari ya vita, usalama mdogo umeendelea kabisa kusikilikana ndani ya muji huu kabisa. Donc ni kusema Amerika imeisha kuona kama mambo inakuwa mazito, ndio kwa maana naambia watu wao kabisa, mfanye angalisho. Acha tukwambie tu kama wakaaji wa muji wa Bukavu, vijana na wavulana wanaanza kukimbia kwenda ngambo za Chiriri, eh? Wanaanza kukimbia kwenda ngambo za Chiriri na kukimbia kabisa, sababu bagahoko bana baachia rage kuwabeba kila leo, yani wanaanza kimbia kimbia kabisa. Inaonekana kama hawa vijana wa Kahoko wanaanza kubeba watu sasa, wanakimbia wanakimbia, vijana wanakimbia, wanasema basi kama tutakufa tutakufia mpori yetu, lakini hii kitu italeta vitu moya mbaya sana mwinchi, italeta vitu ya mbaya muinchi. Huko Uvira tumeona watu wengi wanaanza kusema ya kwamba ni lazima province ya Sud Kivu irudie mu mikono ya gouvernement, sababu ni lazima gouvernement haiwezi katumikie mu ville moya tu, hapana, lazima wafanye nguvu yote warudishe ville ya Bukavu mu mikono ya gouvernement hii kabisa. Wakaji wa Uvira nuko Mlongwe, Katogota, mali pote wana Kavimvira wanashimama wakisema ya kwamba Bukavu nayo ni Kongo na hatuna gouvernement mbili, hakuna gouvernement mbili inaweza kuwa mu gouvernement mu pays moya. Sasa na hii kabisa inaleta changamoto ngambo za Uvira, maana watu wa Uvira wameshimama wanasema kama Bukavu nayo ni ville ya Kongo. Alafu inaonekana kabisa ya kwamba pression inakuwa kabisa, ili kwamba wapate kuambia waaskari mwende sasa mpigane kule, mwende mtokotane sasa kule tuone, maana ni lazima watu waanze kutokotana kabisa. Ni vizuri sana sababu utaogopa mwenzako mpaka wakati gani? Mpaka wakati gani utaogopa mwenzako? Déjà 3 ans sans justice, hein, les victimes des manifestants anti-MONUSCO, alors que nous avons de représentants dans la classe politique. Tuko na badéputés, tuko na bareprésentant populaire benye banasainisha ama wanawakilisha raia kule ku gouvernement, lakini justice haionekane kabisa tangia watu wako wanakufa katika muji wa Goma, muji wa Bukavu, Beni, Butembo, kule kote kwenye watu wako wanakufa wakikatiwa vichwa, eh? Lakini hakuna ta investigation moya ambayo iko inafanyika au sein de Union Européenne na niveau international. Kwa nini hawa watu wa ADF ambao wako nakata vichwa ya batu, kwa nini aba ba UPDF, M23, ADF, kwa nini abawezi kubebwa kwenye mahakama yenye iko international? Tunataka kabisa tuone vitu vinabadilika. Uganda, huyu mtoto wa Museveni anasema mpaka Kisangani ikuwe nayo chef lieu, ikuwe chef lieu ya Uganda. Sasa tunajiuliza huyu naye Kainerugaba anatafuta nini umu Mukongo naye? Donc naye tena anapenda baende ku Doha 1, Doha 2, Doha 3, Doha 4, Doha 5 ama namna gani? Sababu anaendelea kabisa kusema ya kwamba yeye mpaka akamate Ituri, akamate mpaka Kisangani kabisa. Yeye anataka kukamata Kisangani. Sasa sijui kama balimeisha kujigabulia, iko sasa balisha kujigabulia hii nani, hii province yote, ama hii est yote iko sabasha jigabulia. Mambo inakuwa matata kabisa, eh? Manifestation des motards, eh? Manifestation des motards dans la ville de Kindu. Kule Kindu wa motard wanasema hapana, bitu vinakuwa nguvu nako, prix inakuwa ya carburant ilipanda, inakuwa litre inakuwa 10,000 francs. Aba wiko wanapigania malitre, shi tuko tunapigania maisha. Watu wa Kindu, wa motari wa Kindu huku ngambo za Manyema huko bamepigana kabisa na gouvernement kule kusema ya kwamba carburant inapanda. Ndio carburant inapasha kupanda, sababu unaona vile ya Bukavu iko inafunga, Goma inafunga, hakuna vitu vya kushuka kutoka nje, donc unakutana nani ma aéroport, aérodrome zote zinafungiwa sababu ya vita. Carburant inapasha ikapande kabisa, sababu Bukavu, Goma njo kwenye kunatokaka carburant ya mingi sana ya kuenda mu mavile zingine, ya kwenda mu maprovince zingine, juu inakuwa na nchi mbalimbali ambazo zinaleta hapa Goma. Alors carburant ni sherti ipande, sababu hakuna njia ya kuzifikisha kule, na gouvernement tunailomba kabisa ifanye nguvu yote ili kwamba carburant isingelikuwa ya kupanda zidi mpaka hapa, eh? Zidi mpaka hapa kabisa, sio vizuri sana. Kitu banaita franga, franga hii dolare, dolare itawisha batu ba mingi sana, Batu ba mingi sana batakufa juu ya dolare mu niveau ya Congo, maana batu yote biko na pupa ya franga. Pupa ya franga itatuma batu mingi banakufa kabisa, na hii itakuwa kabisa ni kitu moya mbaya sana, Yaani Wakongomani, kitu inaitwa franga ewane ni hatari kabisa, inatuma kabisa tunakosa comportement. Franga, lar, argent, mbongo, pesa, lunjembe, eh? Yote ni majina ya bora, eh? Donc lare, pesa, argent, lunjembe, lushilambo, bwana, hii maboro hii itatumaka batu wanauana, wanamalizana kabisa, Itatuma batu banauana kwenye unakia kutana mtu anaitika kwega oko me apate tu kufranga. Ah, ah. Hii ni kitu moya danger kabisa.
Joseph Kabila Kanambe anaendelea kabisa kumwanga pesa katika muji wa Goma na Bukavu ili kwamba Uvira ipate kutwaliwa. Donc ni kusema kuna fedha ambayo imekamatiwa, kuna lunjembe ambao wamekamata na wameikamata ili kwamba huku ngambo ya Kavimvira wamekamata mtu na pesa nyingi akienda na gabulia watu ili kwamba wakubali M23 kuingia katika muji wa Uvira. Tunaambia watu wa Uvira muwe na angalisho sana, maana Uvira ikikamatiwa Sud Kivu yote inaenda. Watu wa Kamituga, Mwenga, muwe makini sana. Watu wa Walungu, watu wa Tubimbi, Kasika, Kalambi, mnye bote muwe makini sana, sababu mukikamatisha huko, yani Kongo inaenda. Na hapa adui apashe pata nafasi kabisa, mnajua na nyinyi vile, maana akipata nafasi mutalia, mtakuwa wachakaa kama vile sisi hapa tumekuwa tayari wachakaa huku kabisa. Sisi tuko nabambia vitu vyenye tunaishi ndani. Namsalimia ndugu Safari huko kabisa, Bilambo Bishambuke Safari, tunakusalimia kabisa, na tukiendelea kukwambia habari za siku nyingi. Acha tuangalie kwanza hapa kundi letu, tuone hapa kundi la sapoti, tusapoti Holly Official. Huko Kenya kunaonekana watu kuanza kulana. Kenya kunaonekana wandugu ambao wanaanza kulana, kukula kabisa nyama ya mtu. Kenya huko banaanza kulana mbaya sana. Unaona kama hivi vitu biko matata. Ni lazima tuwe tunasema kweli bwana, ni lazima useme kweli. Mwenye atakuchukia akuchukie, mekweli isemeke kabisa. Na hapa itakuwa ni vizuri sana wakati unapotumia ukweli katika mambo yote, kweli na Mungu ataendelea kukusaidia na kukubariki, sababu kweli njo kitu ya lazima. Kweli banaipingaka, lakini ni kweli tu na haitabadilika. Ukitaka kusikia mengi, kuona mengi, ingia kwenye chano yetu ya WhatsApp huko kabisa. Unapoingia kwenye chano ya Holly Official utapata kabisa mapya ya kila wakati, utapata mapya ya kila saa kabisa. Yaani ni kusema Holly Official inaendelea kabisa kuwapatia mapya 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 mapya, na tumeandika, tumewaambia kwamba wandugu wapendwa, amjambo. Tukiwatakia mchana mwema kabisa, tutie roho zetu fasi moja. Kongo ni yetu na haitaenda fasi kabisa. Yaani Kongo ni ya Wakongomani, msiogope, hakuna kitu kitakuwa, sababu tunajua kama mambo inaendelea kuwa mambo. Tunaendelea kuambia kama initiative personnelle, initiative privée yetu ya Holly Official pamoja na wakaji wa Katana Kavumu, tunaendelea kabisa kufundisha watu kupiga ndazi, kupiga chapati, kufanya kila kitu yote ili kwamba wapate kujiansortire mwi wakati ya matatizo. Mwi wakati wa vita tulijikuta kama ni lazima tufundishe watu kupiga kitu yenye inaweza basaidia kwa haraka mahali ambapo wanaenda koti. Yaani tulijikuta kama kalanga bombo inaweza kusaidia watu wakati ambapo uko na 2000 francs unauza sukari na hata na vere moya ya kalanga, na hapa unaweza ukapige kalanga bombo na batoto watapata 2000 francs ya kukula kule kwenye utakimbilia. Na tulijikuta tena tunasema mtu anaweza kuwa na 5000 francs na atauza hata kipande ya vere, kipande ya kilo ya farine na atapiga mandazi ama bunga ya mwindi na atapiga tu ile wanaita konkonda. Konkonda ni ile ndazi ambazo zimepigiwa mu farine de maïs. Ile ambayo imepigiwa sasa mubunga ya mwindi.
Na tulisema kwamba tuwafundishe kupiga hivi vitu ili kwamba wapate kujiensortir kote kwenye batakimbilia, basi kose kazi ya kufanya. Unajua kama batu yote balimba mingi sana huku ngambo ya mavilaje walikuwa wametegemea sana mashamba, Walikuwa wametegemea mashamba, kwenda kulima, kutoka kulima, kurudia nyumbani. Lakini sasa inaonekana mashamba zinakuwa kabisa ni hatari. Zinakuwa ni hatari mashamba kupata shamba inakuwa tena ni hatari. Sababu gani inakuwa ni hatari? Ni sababu tu ya donc wale watu wabaya wagahoko wanaendelea kukamata mafasi ya mingi, na wazazi hawaende tena shambani, wababa waende shambani kwa kuogopa usalama mdogo, na wengine wamekimbia tayari. Unaona kama hivi ni vitu vyenye inalomba kabisa kuangalia vizuri sana. Wandugu wapendwa, tuendelee kabisa tukiponda subscribe yetu kwa wingi. Fanya share bwana, Fanya share na uponde subscribe yako, jiandikishe kwenye channel yetu ya YouTube, na hata ukikimbilia kwenye WhatsApp yetu utakutana channel ya Holly Official kwenye WhatsApp yetu ya kazi, na hapa unaweza ukatuona huko kabisa vizuri sana. Na wewe ponda tu subscribe yako ili kwamba upate kutusikia kabisa vizuri. Ni mzuri sana ndugu zangu, tuwe makini, tuwe macho ili kwamba tupate kufanya kazi vizuri sana. Acha tukimbilie kwanza kwenye YouTube tuangalie ku commentaire wanani waliotuandikia kwenye comment za asubuhi, tuone ni wanani wanatuandikia. Tunakuwa na Safi Mardelena Ordance anasema nini? Na kufata kwa Ida mtoto wetu. Asante mtoto wa mama, nashukuru sana kwa kunifata kwa Ida, kwa amu, kwa mu, kabisa. Hortense, que Dieu te bénisse, c'est vraiment ni mzuri kabisa. Mbavu moja anasema Monyabo fimbo fimbo beta bango bravo wazashu. Asante sana Monyamo. Victoire Ushindi anasema ndio Kolomboka juu wa gouverneur wengi walikula rushwa mbele, ila wajue Kongo haiko ya gouverneur na sa homme politique, haiko ya ba gouverneur na haiko ya ba homme politique, njo ile donc ni kusema ba gouverneur mingi be wanapita mu Sud Kivu na mu Nord Kivu, tunajua kama mulishaka kula pesa za Kabila, lakini hatutabachia na shie pepo juu haikwake nchi yenu nyie peke, iko nchi ya population, paske ukuwe na kama mbele ukuwe president, mbele ukuwe ministre, mbele ukuwe député, mbele ukuwe gisi uko pale, ni juu ulianza kuwa civile, ulianza kuwa population. Njo komana ujue kama huyu mwenye iko na uko na tesa leo, huyu mwenye ulituma anakufa na bazazi yake banakufa, kesho naye anaweza kuwa president, kesho naye anaweza kuwa ministre. Et c'est pourquoi hatutabachia pepo, inabidi tuwaseme na tuwaambilishie ukweli, sababu hakuna vitu ya kuficha tena. Tunabafichia sana, inaonekana kabisa munaendelesha sababu muko munafichwa, lakini wakati tunawasema hapa ni sawa kabisa. Ndugu huyu banaita Kajo, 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 unaendelea na mambo yako, utapigwa. Usizanie kama mwili pomba, unaweza kuwa na mwili meile mwili ni pofu. Yani nikwambie Mkajo, wenjo kwenda na pana masinyale ukwenda naonesha bajene be wanapasha kutwaliwa. Leo ulipana batu kwa essence, pengine unapana pale kwa Rumama, pengine una Tuko tunaona na tuko tunahesabia jina yako mara ngapi inapita macho yetu. Alors we uchunge tu Kajo, bitu bitakukuia mzuri pale kwenye huko. Mi nakwambia kama hapa haiko bitu ya kuhurumiana, hapana, sababu benye umeisha kupanisha ni wengi sana, na wenjo kuna pana plan yote ya kwenye adui anapasha kupita kusudi afike Nyantende, kusudi afike Kaziba, kusudi afike kwenye atafika. Sawa, usilie tu kesho. Kajo M23 ikitoka utafute kwenye utaenda. Asante sana ndugu Disma Bufule. Jambo ndugu yangu, habari bwana, siku mingi sana. Anasema hivi ya watoto wa Bukavu, watoto wa Bukavu iko wanaweza jipigania wakati biko na msaada nyuma, juu hakuna msaada, njo maana bana babeba bila kusema. Yeye anasema ya kwamba batu ya Bukavu yuko na tualia juu hakuna msaada nyuma. Nakwambia tu kama hapa Goma nako hakuna msaada, batoto ya Nord Kivu kule balijipigania na bako banapigana muvirunga bila msaada yoyote. Asante. Tunasema Sadiki Boloze naye anatusalimia, anasema ni bakongomani banapashwa fanya, hakuna Kinshasa na Goma na Bukavu haiya gaulika. Ndiyo tuko na nchi moja tu ni.